Inauma hadi kwenye nafsi, ila ndiyo futiboli. Poleni sana wananchi, tutajipanga vizuri. We are Yanga Africans, daima mbele nyuma mwiko.
Simba wakiwa wanawania nafasi ya kwanza kesho, wanatupa karata yao nyingine kutafuta pointi tatu iliyokae kwenye msimamo wa kundi lao kuwa nafasi ya kwanza kwenye robo fainali. Una neno gani la kuzungumza kabla tujazungumza mechi ya leo ambayo Yanga imepata pointi moja na kuaga mashindano yenyewe?
Simba ndo nani?
Simba ni timu ambayo ipo shirikisho, ipo kwenye NBC pia, na ni timu ambayo imefanya vizuri sana misimu mingi kwenye kombe la klabu bingwa, lakini pia kwenye shirikisho.
Sasa hivi wapo Watu walioshirikishwa na wamechukua, njoo nikushirikishe twende.
Shirikisho.
Mimi siwezi kuwajadili hao madunduka kwa sababu kombe nilokuwa nashiriki mimi si kombe anashiriki yeye, japokuwa mtani wangu, lakini vyovyote anavyojua yeye, apate nafasi ya kwanza, apate nafasi ya pili, atajua mwenyewe mbele ya safari, ili sisi tuumie, tujue tumeumia. Lile kombe analoshiriki alichukue, kwa sababu akisema aishia hatua fulani, sisi tumeenda hadi fainali, ili sisi kweli tuone tumechekwa. Yaani mimi ili uniumize unifuate, hey, lile kombe analoshiriki Dunduka aende fainali au alichukue, kwa sababu akifika fainali mimi nishafika fainali, ili mimi nikerekwe niseme ah, kweli kweli, aende alibebe lile kombe. Lakini kama hajalichukua, mimi naona Dunduka anazunguka tu, na kwa pira lile pale atakuwa anazunguka.
Tuzungumze mechi ya leo. Yanga ilikuwa ikihitaji pointi tatu za msingi, wakati MC Alger alikuwa anahitaji sare ya namna yoyote ile wao waende zao robo finali, na wamefanikiwa kwenda robo finali. Unadhani Yanga walikosea wapi?
Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, lakini kwenye kila uzuri kuna ubaya wake, yaani huwezi ukapatia 100%. Tumecheza vizuri kwenye eneo la defense, ndio maana umeona goli lolote halijaingia, ila tumeshindwa kutengeneza nafasi nzuri kwenye upande wa mashambulizi. Umeona hakuna clear chance ambayo labda unaweza kusema da, leo Mzize katukosesha, leo Dube katukosesha, leo Azizi katukosesha. Tulikosa ile mtengenezaji mzuri wa mipira penetration pass, yani clear chances hatujatengeneza, imetugharimu mpaka dakika 90. Basi at the end of the game imesha 0-0, wenzetu wamepata sare kwa faida yao, wameenda tu robo finali, lakini sio mwisho kwamba Yanga ndio imekufa hapa. Hapana, tushapata matokeo magumu zaidi ya haya. Kwa hiyo sisi tumekubaliana nayo, tumeyabeba. Nadhani viongozi wanafanyia kazi, wataangalia sehemu gani kurekebisha. Kama tumeona tumeleta winga yule pale kutoka Kongo, mmoja ya mchezaji mzuri, tutarudi tukiwa vizuri kwenye mashindano mengine. Kalkuleta zimegoma huko, basi zitakubali kwenye NBC.
Leo imeonekana kwamba mchezaji wenu kwa maana namba 9 yenu Dube kuanguka mara nyingi sana, na watu wengi walikuwa wanatamani kocha amfanyie sabu, lakini ilikuwa tofauti. Labda kwenye mawazo yako na muono wako, ulikuwa unaona kwamba Dube alikuwa anastahili kwenda kwenye benchi akaacha nafasi kwa watu wengine?
Hajadondoka mara nyingi, amedondoka mara mbili kama sio mara moja tu, lakini ukishakuwa kwenye kufungwa mtu unakuwa na jazba kuona kila mtu ndo amekosea. Mimi naweza kusema hata wewe mwenyewe shabiki umekosea, kwa nini ukushangilia mpaka mwisho ulikaa chini? Kwa hiyo tunakubaliana na matokeo. Huu ndio mpira, lazima ukubaliane nao. Mpira yani unafungwa, una draw, unashinda. Kwa hiyo inapokukuta nyakati yoyote kubaliana.